Nam, karibu sana mwana spoti. Mimi ni Art I Lemoka. Timu za Kenya zilizonyakua ubingwa wa mashindano ya dunia ya Roll Ball mjini Pune huko India zilirejea nyumbani leo alasiri. Timu ya wanaume iliwashinda mabingwa mara tatu wa mashindano hayo India, huku timu ya wanawake ikiilemea Misri kwenye fainali. Tizama jinsi mambo yalivyokuwa.
Kikosi hicho kiliwasili katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta leo alasiri baada ya kuandikisha matokeo bora nchini India. Maafisa wakuu wa michezo humu nchini walikuwa katika uwanja wa JKIA kuwakaribisha mabingwa hao nyumbani.
Nasikia vizuri kwa sababu zile nations tunashindana nao ni watu wakubwa wakubwa, Poland, Argentina, England, France, nchi kubwa kubwa. Lakini sisi kama Wakenya tumejitolea, vijana wameweka in enough exercise practice, coaches wamefanya kazi mzuri.
Timu ya wanaume iliwashinda mabingwa mara tatu wa mashindano hayo India kwenye fainali kali iliyoandaliwa katika ukumbi wa Shri Shiv Chhatrapati.
2015 tulikuwa position 4, 2017 tulikuwa position 3 na 2019 tulikuwa position 2. Sasa tumefika hapo kilele, sasa tuko hapo juu na tunataka kusema tu tumeshukuru sana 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 kuweza kupata hii.
Aidha, ushindi wa timu hiyo ya wanaume ulikamilisha ushindi wa timu wa Kenya baada ya timu ya wanawake kuilemea Misri na kunyakua ubingwa huo.
Kulikuwa na pressure semis, tulikuwa tunacheza na team Poland. Ya, kulikuwa na pressure juu walitangulia kutufunga bao, so kuna hiyo pressure ya ku make sure tumerecover, lakini tuli make it.
Timu ya Kenya ya wanawake ilihifadhi ubingwa huo kwa mara ya tatu mtawalia baada ya kushinda makala ya mwaka 2015 na makala ya mwaka 2019 mjini Chennai, India.